Maandamano ikiwe kila siku. Sijui kama mnakumbuka akisema nyinyi mkienda maandamano wao wanaenda kufanya shopping.
Really?
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana. Askari wasipige wananchi risasi kuwaua. Wale watu wengine pale hawana mpango yoyote. Ati mpango yao ni Ruto must go.
Hapo zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni.
My God.
To throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means.
Oh yeah.
Please relax.
Where did Africans go wrong?
Last week na Moshi alikuwa amesema maandamano ikiwe kila siku. Sijui kama mnakumbuka akisema nyinyi mkienda maandamano wao wanaenda kufanya shopping.
Really?
Umekucha.
Na kama haukusikia, tebu sikiza vile aliongea.
Sisi tumeretire na tuendi maandamano. Kila kitu inakuwa wale wanasemaga vitu vichenjanga na tumechange. Tukienda maandamano tunaenda shopping. Na maandamano ifanywe kila siku.
Haya, mtukufu Lais pia yeye jana alikasirika na hiyo story. Haya, mtukufu Lais pia yeye jana alikasirika na hiyo story. Akasema watu hawaendagi maandamano ni kama wanaendaga kupora sijui nini nini. Na akasema
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly.
Wachana na hiyo kabisa.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo wa watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini.
Nice.
We remind William Ruto that his ICC cases are not yet over.
God have mercy upon us.
They have been posed after witnesses disappeared. And what he is pretending over are crimes under the Rome Statute.
Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui.
Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means.
Oh yeah.
Please relax.
Where did Africans go wrong?
We want you to serve your one term.
God have mercy
Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President.
Itawakalia ngumu.
We want to face you on the ballot In August 2027.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Umeiba mashamba, umeiba, mwizi wewe, guyeno, umeiba tena. Hata awe tajiri ni 4 by 6. Hakuna mtu zikwa eka moja, ni hiyo hiyo tu. Haleluya! Kwa hivyo ishi na Bwana tu, sababu empty you came, empty you'll go. Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu, na utazikwa na mchanga tu, na watu watafanya hivi. Hautazikwa na unga ya chapati.
Watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go.
Sababu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni.
My God.
Tulizeni boli, mambo bado.
Wacha wapige mdomo.
Watakuja kutulia, so waambie wa relax.
Ruto must go.
What? Ruto must go. Ruto asipoenda mtadu.
Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Ukitaka kupiga kasongo nakwambia kitupe. Hali hapo ulipo sisugo hicho kiatu baba hicho kiatu ewe hicho kiatu kitupe.
Hapana, hapana, hapana. Wajinga waliisha. Mtu hawezi kuja kudanganya tu ati hadithi, oh, unajua nikaenda ikarudi kitendawili, sijui tumbili alipanda akashuka. Ati alafu unapigia tu.
Don't control I.
Ninawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Ninawaambia ukweli. Na wale wa Kenya wenye wanasikia wasikie. Adui yetu ni mtu mmoja tu.
Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza.
Hawa Wakikuyu ambao walipigia William Ruto ndio saa hii wana complain na sauti kubwa sana.
Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Wewe wacha mchezo. Na siasa za Kenya ni ukabila. Bali kuna watu wawili ambao Rigathi anaweza support kwa sababu Rigathi hawezi simama na Uhuru hawezi simama. Wa kwanza ni Matiang'i. Wacheni niwaambie, kabila ambayo unaweza kuwa president Kenya ni ngapi? Ni ngapi? Tano. Kama wewe sio hiyo kabila tano, usiwahi ota usiku.
Ama uandike composition shuleni. When I grow up, mimi Matiang'i, Matiang'i.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Guy, anyway.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.